Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Tukiendelea na kwenye taarifa zetu ni kwamba wanaume wa Katoliki wanapaswa kuinuka kama mfano wa imani, uadilifu na wajibu katika familia zao na jamii. Anavyomesema Mhashamu Askofu Peter Kimani Ndung'u ambaye ni wa Jimbo Katoliki la Embu. Na mwanahabari wetu Mary Nyambura ametuandalia taarifa hiyo.
Akihutubia chama cha wanaume wa Katoliki CMA katika kanisa kuu la St. Peter na Paulo, Askofu Kimani amewataka wanaume kutekeleza majukumu yao kama viongozi katika nyumba zao na jamii. Alisisitiza umuhimu wa wanaume kujenga familia zao katika msingi wa imani, maendeleo na elimu.
Katika familia, kazi yake ni kuongoza. You are the leader home. Do not be led where you are supposed to do what? Where you are supposed to lead. Be the leader. Chukua jukumu wakati wa shida, kuwa ni wewe unaotoa suluhisho.
Askofu Kimani alionya dhidi ya uongozi hafifu, akiwatahadharisha wanaume wasiache majukumu yao. Alisisitiza kuwa uwajibikaji katika uongozi wa kitaifa huanza na jukumu la kibinafsi, akiwataka wanaume kuwa watenda haki, wanyoshaji na wenye uadilifu katika maisha yao ya kila siku.
Have our men taking the responsibilities of teaching the children in schools so that they can be able to be mentors of the boy child na waweze kusimama imara kama wanaume.
Akigusia changamoto zinazomkabili mtoto wa kiume, askofu alieleza masikitiko yake kuhusu kuongezeka kwa wazazi wa simu ambao huwasiliana na watoto wao kwa simu badala ya kuwa nao pamoja kwa njia ya mwili na kiroho.
We must encourage also our young men to take the professions that mentor boys. Our children spend more time in schools.
Aliitaka jamii kuanzisha haraka programu za malezi na ulezi ili kuwaongoza vijana katika nyanja zinazojenga tabia zao na kuwawezesha kama wananchi wenye majukumu.
Let us take our position in bringing up the man child. Even Jesus hangekuwa bila mwanaume. And that is why God angeweza kusema, "Maria, nimekupatia huyu mtoto uzae na umlee peke yako." But God wanted him to have a father figure so that he can be able to fight, he can be able to stand firm. And that is why he was able, even during the temptations, during the sufferings, aliweza kung'ang'ana kama mwanaume na kusema ya kwamba nitakikunywea kikombe hiki.
Ripotia runinga ya Capuchin, mtazamo Katoliki, jina langu ni Mary